Kabla hatujaweza kutazama ni listi gani ya wanafunzi ambao wameweza kupata mkopo kwa awamu ya pili, kitu cha kwanza ambacho tunataka kufahamu ni kwamba ili kusudi uweze kuwa kwenye listi ya watu ambao watapokea mkopo awamu ya pili, kitu cha kwanza ni lazima akaunti yako iwe imebadilika na kuwa akaunti ya SIPA, SAIPA, SIPA, yani SIPA. Inabadilikaje? Kama unavyokumbuka, kama ni miongoni mwa watu ambao unatembelea kwenye akaunti yako, bila shaka kila siku ukipita unakuta your verification has been verified successful, jua kwamba bado akaunti yako haijabadilika. Lakini kama umeingia kwenye akaunti yako ukakuta akaunti yako imebadilika na kuandika hello, alafu ikakutajia namba yako ya form 4, alafu then wakaonyesha pale kwamba beneficiary photo, sehemu pa kuweka picha, wakakuonyesha kwamba first name, middle name, last name, institution, halafu hawajajaza chochote. Pia ukaenda kwenye allocation hujaona chochote. Jua kwamba wewe upo kwenye hatihati kubwa. Hatihati kubwa nikimaanisha hivyo kwamba upo kwenye hatihati kubwa ya kuweza kuwa katika nafasi ya pili, awamu ya pili, yani bechi namba 2 ya kuweza kupangiwa mkopo. Namna gani ambavyo utapata kufahamu na kuweza kujua je, upo kwenye awamu ya pili au upo awamu ya kwanza? Basi hapa ndio sehemu pekee pa kuweza kufahamu. Kikubwa, kama ni mara yako ya kwanza kuweza kufika hapa, basi naomba uweze kubonyeza neno subscribe, alafu pia mambo yaweze kuwa vizuri kabisa. Bonyeza neno subscribe, alafu like video hii, alafu mambo yatakuwa fresh. Kuna vitu ambavyo unataka kufahamu ili kusudi kuweza kuwa included, kwa sababu kama unafahamu bajeti ya mwaka ya mkopo ni kubwa sana. Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba watu wengi watapata. Usiwe na shaka kabisa, awamu zipo nyingi ambazo huwa wanaziita bechi. Bechi ya kwanza tayari ambao waliweza kupokea watu takriban 21,000 ambao tayari wameshakwisha kupata mkopo wao na kujaribu kucheki hivyo. Lakini kitu kingine ni kwamba unatakiwa kufahamu kwamba kuna vitu ambavyo unatakiwa vifahamu, kuna vitu ambavyo watu wengi hawafahamu juu ya mkopo huu hapa, ambapo wengi wanashindwa kuelewa vitu vingi sana hususan katika upande wa vipengele katika mkopo. Kwanza kabla ya yote ni kwamba pale kwenye mkopo waga kuna MA. MA maana yake ni hiyo ni meals and accommodation, yani pesa ya kula na malazi. Hii huwa maarufu inaitwa boom, ambapo kwa mwaka mmoja wa masomo utapewa mara 4 kila semester, mara 2. Kwa first year unaweza ukapewa 624,000 na kila mtu anapata sawa. Hii pesa ya meals and accommodation hii anapata kila mtu anapata sawa. Na hapa huwa tuangalie asilimia. Kikubwa tu umepata mkopo, basi hii meals and accommodation hiyo ni lazima utaipata endapo utapata asilimia zozote za mkopo. Kuna watu ambao hawafahamu hata asilimia zinaangaliwaje. Hii ni kwa wale wote ambao tayari wameshakwisha kupata mkopo, lakini leo tupo na watu ambao majina yao yapo katika listi ya pili, yani wanaotarajia kuweza kupata mkopo katika awamu ya pili. Kama nilivyokujuza, akaunti yako inatakiwa iweze kuwa imebadilika na kuwa SIPA, yani iweze kubadilika kuwa SIPA. Hapo utakuwa umejidhihirishia kuwa katika nafasi ya pili. Kama nilivyokujuza, nitakuelekeza sehemu gani ambapo unaweza ukapata. Kama ulikuwa na ni mmoja kati ya watu wanafuatilia awamu ya kwanza orodha ya watu waliopata mikopo, bila shaka uliona sehemu gani walipopostiwa. Kama hujaona sehemu gani walipopostiwa orodha ya watu wa kwanza. Lakini kitu cha muhimu ni kwamba unatakiwa kuweza kuingia kwenye akaunti yako ya ile ya HESLB, akaunti yako uweze kuingia kisha kuweza kutazama, je, kuna mabadiliko yoyote kabla hujapata listi ya watu waliopata mkopo kwa awamu ya pili. Kitu kingine ambacho kipo katika hii vipengele vya mkopo, kitu kingine ni BSC. BSC maana yake ni booking and stationery, ambao utapewa kwa ajili ya kutype, kuprinti, hata kununua baadhi ya material endapo utahitaji pia, na material ya kielimu ya chuoni. Hii huwa ni 200,000 na hutolewa kwa mwaka mara moja tu, ambapo unaweza kusipate mkopo lakini ukapata hii hapa. Kwa wanaopata ndo huwa wanapata kwa mara ya kwanza kabisa. Wanaopata, ukipata mkopo kwa mara ya kwanza kabisa utapata meals and accommodation, unajumuisha tena na BSC. Ukipata BS maana yake unaweza usipate BS. Unaweza usipate BS. Ila kama ukipata BS basi kwa mara ya kwanza kabisa utapokea 824,000. Hii ndio kwa pesa yako ya kwanza. Pia kuna kipengele cha tuition fees. Hapa nazidi kujuza kwanza, alafu pia nitakuelekeza. Kuna kipengele cha tuition fees. Tuition fees hii ni pesa ya ada, na hii hauwezi ukapewa mkononi. Na wala hautatumiwa kwenye akaunti yako. Tuition fee hii ni direct inapelekwa chuoni. Kazi yako wewe ni itakuwa kusaini tu, kukubali kuwa pesa imeingia. Hii pia hutofautiana kwa mtu na mtu, ni tofauti. Hutofautiana kulingana na ada yako. Kwa mfano, ambaye ada yake ni 1,500,000, akipata kipengele cha 100% inamaanisha yeye analipwa ada yake yote, halipi hata 100 kwenye ada yake. Kama akipata 50% inamaanisha kwamba analipa ada 750,000. Nyingine analipa mwenyewe, japo wapo wanaopata hiki kipengele zero kabisa. Hao humaanisha kuwa ada yao wanalipa wenyewe, hawalipiwi asilimia mia mia, ila vipengele vingine watavipata kama meals and accommodation. Kuna kipengele kingine ambacho ni FPT. Hii ni field practical training. Hii ni pesa ambayo utapewa kwa ajili ya field. Hiyo hutolewa kipindi cha pale unapoenda field. Hii huwa inategemeana na range tofauti. Kwa mara nyingi huwa ina range kwenye 300,000, 600,000. Kuna baadhi ya kozi katika kipengele hiki huwaga wanapewa pesa nyingi, lakini huwaga haizidi 620,000. Wengi wao wanapewa 400,000 kwa sababu maalum, wanapewa zaidi endapo inategemeana na nini, lakini hii kwa vile inaitwa field practical, yani ule muda wa kwenda practical. Kipengele kingine ni special faculty. Hii ni inatolewa kwa ajili ya wanachuo kununua vifaa ambavyo vitaweza kumrahisishia masomo yake. Kwa mfano wale wanafunzi wa engineering wanaweza tumia kununulia safety boot, overcoat, multimeter, mathematical set, calculator na vitu kama hivyo. Hii huwa inatofautiana kiwango baina ya mtu na mtu, ila mara nyingi huwa ni 85,000. Pia kuna kipengele cha research. Kuna kozi zingine zina research, so hii inasaidia kufanya kazi iende vizuri, na ila kozi zingine zina project pia. Kwa hiyo unakuta kuna kozi zina project ambapo hufanyika kwa mwaka mara 4 3. Hii pia unaweza ukapewa na usipewe, na wanaopewa pia unaweza kutofautiana kiwango, japo kwa wengi huwa ni 80,000. Hivyo ukijaribu kucheki hapa kwamba ukisikia mtu kapewa 100% maanake anaweza kapata vipengele. Kwa hivyo hapa namaanisha ukisikia mtu kapata 100% ujue ni kwa upande wa mkopo tu, yani upande wa ada ndio huwa inakalkuletiwa, ni kiasi unacholipiwa tuition fee ile. Kwa hivyo unaweza kupata 100% lakini kuna vipengele usipate. Umeona? Kwa hivyo issue ndio inakuja hapo. Sasa tuje kwenye issue yenyewe, nilikuwa nataka niweze kufumbua macho juu ya vipengele vya mkopo. Tuje kwenye issue ya muhimu sana, issue ambayo ni ya jinsi gani tutaweza kutazama majina hayo. Nikujuze tu kwamba hauwezi majina ya, kwa mfano awamu iliyopita waliposti majina ya watu 21,000. Usiniambie kwamba unaweza uka scroll majina ya watu 21,000. Kwa mfano wa post PDF alafu uanze kuiscroll, uifuatishe chini, uchambue majina ya 21,000 ni mengi sana, utatumia siku nzima kuweza kuyascroll kuyatafuta. Kwa hivyo njia rahisi ya kuweza kutazama aidha umepata au hujapata ilirahisishwa na iliweza kutangazwa rasmi. Njia yenyewe ni kupitia akaunti yako ya SIPA. Akaunti yako ya SIPA maana yake huwa inabadilika kama nilivyokujuza tangu mwanzoni, kama ulikuwa na mimi. Sasa sehemu pekee, kumbuka ukiingia kwenye tovuti ya HESLB moja kwa moja www.heslb.co.tz, ukifika pale utapata kuona kwamba wameandika pale, wamesema kwamba orodha ya wanafunzi waliopata mkopo kwa awamu ya pili, utaona. Na ukishaona, ukifungua pale utapata maelekezo. Maelekezo anakupatia ndo haya hapa kwamba inakubidi uingie kwenye akaunti yako kuweza kutazama iza kuna mabadiliko. Kumbuka mara nyingi siku zote unapoingiaga huwa wanakuambia regular visit this account for viewing your status, yani uweze kutazama status yako ya mkopo ipoje. Kwa hivyo mara nyingi sehemu pekee pa kuweza kujua iza umepata hujapata ni sehemu moja tu, ni wewe kuingia kwenye akaunti yako kuweza kutazama iza umepata hujapata. Kitu cha muhimu ni kwamba ukikuta akaunti yako bado imeandika your verification has been approved successful, jua wewe bado kidogo, bado sana, subiria siku ya siku tu bechi inayofuata. Lakini kama umepita kwenye akaunti yako na imebadilika kuwa SIPA, basi jua awamu ya pili utapata mkopo wako. Basi endapo una shida yoyote, andika hapo kwenye comment, nitakuelezea, nitakupatia ufumbuzi. Kikubwa tu umeshakwisha kusubscribe na kubonyeza like button, alafu mimi nitaona hapo chini, eleza shida yako, changamoto unayopitia, nitakuelekeza namna gani ya kufanya kuhusiana na kujiunga kwa chuo kwa mwaka huu wa mwaka 2024 2025. Kwa sasa niseme sina la ziada. Mimi naitwa Jameson Paul na hii ni Jameson Paul TV. Siku zote nakupatia updates juu ya kile kinachoendelea, kupatia ufumbuzi namna gani ya kufanya kiurahisi tu.
Selection za vyuo yani first year kwa mwaka huu wa mwaka 2024 2025 mwaka wa masomo. Kupitia TCU basi waliweza kutangaza kama kawaida dirisha la pili la second selection, ambapo sina uhakika kama dirisha la tatu litatolewa kutokana na namna ambavyo ratiba ilivyo, lakini kwa mujibu wa kalenda inasema kwamba Dirisha la tatu halitakuwepo, ila dirisha la tatu pia inategemeana, huenda likawepo kutokana na namna ambavyo jinsi wanafunzi wangapi ambao watakuwa wamekosa vyuo au wamepata. Basi hapa nimekusogezea majina yaliyochaguliwa dirisha la pili. Kama nilivyokujuza, kama hujachaguliwa dirisha hili la pili, maana yake ulikosa dirisha la kwanza, aidha hukuomba au kufanyije, ila lazima uchaguliwe kwenye hili hapa. Maana dirisha la pili, maana yake kitu cha kwanza kwa upande wa vyuo lina maana tofauti, kwa upande wa TCU na pia lina maana tofauti. Kwa upande wa vyuo, dirisha la pili ni kujazia vyuo, alikujazia wanafunzi, ambapo vyuo kwa upande wa wanafunzi waliochaguliwa unakuta kuna wengine hawana vigezo, basi wanawatoa. Mwisho wa siku wa dirisha la pili wanaruhusu kusudi waje wenye vigezo, kisha waweze kuwasajili kuweza kujazia chuo, kwa sababu inakuwa tayari vyuo vimeshachagua wanafunzi zaidi ya robo tatu, inakuwa imebakia robo tu ili kusudi kuweza kuona wanafunzi wangapi ambao wanahitajika pia. Basi ndio maana dirisha la pili linafunguliwa. Kwa upande wa TCU wao ni njema kabisa kwa wale ambao walikosa baada ya kunyimwa, katika wale waliomba chuo kimoja au wameomba viwili vitatu vimeshindikana, basi wanafungua la tatu. Dirisha la pili, wanafungua la pili. Dirisha la pili kidogo ni changamoto, kwa sababu endapo haujaomba vyuo vingi inakuwa ni shida kidogo, inakubidi uweze kuomba vyuo vingi, pia uchanganye kozi nyingi, kwa sababu kozi unakuta chuo kinajaa kozi, na pia unakuta ni shida kidogo endapo ukichelewa kuconfirm. Basi sehemu pekee pa kuweza kupata hayo majina ya chuo chako ulichochaguliwa katika dirisha la pili, kitu cha kwanza ni kutembelea chuo ulichoomba, na unaenda kwenye sehemu ile ya matangazo, advertisement, pale utakuta kwenye pale wametoa majina yale ya chuo ya wanafunzi ambao wamechaguliwa second selection. Ila cha kunoti ni kwamba kila chuo wanatoa muda wao wanaotaka, lakini mwisho wa kuweza kutoa majibu ni tarehe 5 mwezi wa 10 2024, ndio mwisho wa kuweza kutoa majibu. Dirisha dogo hili waga, dirisha la pili hili waga penyewe waga sio kama lile la kwanza. La kwanza ukijaribu kucheki vyuo vingi huwa vinatoa siku maalum, siku yenyewe ambayo inakuwa ni siku ile tuliyotajiwa, ile ya tarehe 3, ambao vyuo vingi viliweza kutangaza siku hiyo. Lakini hili dirisha la pili hili kidogo ni tofauti na lile la kwanza. Hili endapo chuo kikijaa basi wanatangaza hapo hapo, kikijaa wanatangaza hapo hapo. Nakumbuka dirisha tayari limeshafungwa tayari, dirisha la maombi ya vyuo ambapo tarehe 21 linafungwa dirisha, alafu mwisho wa siku tunaanza sasa kujazia vyuo. Chuo kikijaa tu tayari kinatangaza waliochaguliwa, inakuwa imeisha hiyo, kwa sababu kunakuwa hakuna muda tena wa kuweza kufanya maombi. Kwa hivyo tu likishajaa wanatangaza. Kwa hivyo sasa ila final ni ile tarehe 5 Oktoba ndipo watakapotangaza. Kitu cha muhimu ni kwamba katika vyuo vyote ambavyo uliomba inatakiwa uweze kupita kwenye akaunti zako uweze kuangalia kama umechaguliwa au hujachaguliwa. Ila tu kitu cha muhimu pia, kama unaweza kupita kwenye website za zile ambazo chuo chako umechoomba chuo. Kwa mfano kama ni UDOM, basi jitahidi kwenye website ya UDOM, unapita pale unaangalia tangazo, matangazo yapo kama kawaida. Kama nilivyokujuza, sio kila chuo watatangaza siku moja, ni vyuo tofauti, ila lazima uwe umeomba vyuo vingi. Kwa hivyo siku zinavyoenda ndo jinsi ambavyo unatangaza, ndo hicho ya muhimu, point ya muhimu. Ila cha muhimu ni kupita kwenye akaunti yako kuweza kuona je, kipi kinachoendelea. Ila tu katika hili second selection ni kwamba all the time, muda wote wanatangaza. Kama hujacheki basi mapema unaangalia kesho, unaangalia hivi, basi unakuta umecheki. Kitu cha muhimu cha kuweza kuangalia mapema. Kwa nini nakwambia wewe unatembelea kila siku katika upande wa kuweza kuangalia kama je umechaguliwa? Umuhimu wake ni kwamba, nitoe mfano chuo cha IFM. Chuo cha IFM ukichelewa kuconfirm kozi uliochaguliwa, kozi zinajaa. Mwisho wa siku kozi zikijaa, ukiconfirm inagoma, inagoma na hata hawakwambii kama zimejaa, ila tu inagoma. Ukiwapigia sasa simu ndo wanakwambia sasa hiyo kozi imejaa. Hapo ndo unavyokuona kwamba inatakiwa muda ukifika basi wewe fika, wakitangaza tu fika, confirm, chapu, unatulia, kwa sababu inatakiwa uwe makini sana. Second selection hamna dirisha la tatu kwa mujibu wa jinsi ambavyo ratiba ilivyo.
Kama utakuwa hujachaguliwa, basi nakupa pole katika dirisha hili la pili, lakini haimaanishi kwamba itakuwaje. Huenda Kutokana na jinsi ambavyo jinsi vyuo watakavyochagua, huenda wakawa wanaona kwamba kuna uhitaji wa pia wa kufungua third selection dirisha la tatu. Lakini kwa mujibu wa kalenda ile kwa mujibu wa kalenda ya masomo ya mwaka 2024/25 kwa first year vyuo vikuu kupitia TCU, walisema kwamba madirisha ni mawili tu, halitakuwepo la tatu. Kwa hivyo, kwa sababu aidha watu wengi wamekosa, huwa inajitokeza. Yes, inajitokeza wanafungua la tatu kutokana na jinsi ambavyo watu walivyokosa. Nikupe mfano tu, kwa mfano ukijaribu kucheki kwa upande wa HESLB. HESLB walisema kwamba ni dirisha moja. Baadaye tena wakasema tunaongeza siku moja tu. Wakawa wameongeza siku moja. Baada ya kuongeza siku moja, lakini ikaja kuonekana kwamba kuna baadhi ya watu bado hawajapata na wanahitaji wengi, asilimia kubwa wamelalamika kwamba bado walikuwa wanafuatilia baadhi ya vitu kama namba za NIDA na vitu vingi, lakini wakaona ni vyema waweze kufungua la tatu, hadi wafungue mara nyingine, ambapo walitoa siku 14 ambazo walifutua siku 14 ili kusudi yule ambaye hajajiandaa vyema aweze kujiandaa. Kwa hivyo hata kwa upande wa hawa TCU bila shaka huenda wakafungua dirisha la tatu endapo kama watu hawajapata, ila na uhakika kwa sababu dirisha la kwanza watu wengi wamepata vyuo, asilimia kubwa wamepata vyuo, ila tu ni ile tu kwamba mtu chuo alichokipata aidha hajakipenda aidha hivyo. Kwa hivyo inatokea tu from nowhere kwamba umechagua chuo ila mwisho wa siku umechaguliwa kwenye kozi ambayo sio. Hii ndio inapelekea watu waamue kuweza kufanyaje, kuacha kuconfirm vyuo hivyo, ila kwa asilimia kubwa unakuta wengi wamepata, lakini kutokana na jinsi ambavyo yeye vyuo alivyoomba hajapata kile husika. Kwa dirisha la pili huwaga ni la kujazia kama nilivyoeleza hapo awali. Kwa hivyo nakubidi uwe umeomba vyuo vingi sana, na endapo kama hujachaguliwa kwenye chuo ambacho unakipenda, basi mimi nakushauri confirm kile ambacho kimejitokeza. Huwezi kujua mipango ya Mungu, kwa nini haya yote yanatokea, uweze kusoma katika hicho chuo ambacho aidha ndicho kimekuchagua katika vile vitatu ulivyoomba, aidha umeomba UDSM, UDOM, umeomba na Sauti, aidha ukachaguliwa Sauti. Hivyo inatakiwa ukasome hapo hapo, kwa sababu huwezi kujua mipango ya Mungu, unaweza kwenda. Pia kama upo vizuri, kuna dirisha la kuhama chuo, pia kuna dirisha la kubadilisha kozi lipo. Kwa hivyo kama una sababu za msingi, ni vyema usipoteze muda kukaa kwa ajili ya kusubiria mwaka mwingine ujao ndipo uweze kuendelea na masomo. Lakini I'm sure that watu wengi sana watapata selection zao za pili, watapata sana, watachaguliwa, kwa sababu kwa mujibu wa TCU huwa wanajitahidi sana, imradi tu una vigezo vya kusoma hiyo kozi.